Lakini tunatarajia mpaka mwezi wa 8, tarehe 8, siku ya 8/8 kuyamaliza haya mashindano. Tumebahatika kupata timu nyingi, tuna timu 22 ambazo tuko nazo, na leo hapa ni Kifaru FC pamoja na Wafanyabiashara FC. Yes. Zawadi. Kila mkoa tunapoenda pia tunawezesha vijana kuwapatia kitega uchumi kidogo. So it means vijana watakaofanya vizuri, timu itakayofanya vizuri inaondoka na pikipiki mpya ambayo tunawapatia. Sasa kama watakuwa wenyewe wanaweza wakawa wako vizuri kiakili, kwa vizuri, wanaweza wakaanza kitega cha uchumi, kitega uchumi, bodaboda, wiki hii anapokea goalkeeper, wiki ijayo anapokea beki, hivyo hivyo maisha yanasonga. Yes, haya ndio mashindano ya Pamoja na Mama Cup 2023. Okay. Tuna watu ambao special kabisa wao wanaangalia tu wenye vijana wenye vipaji. Kwa sababu hata ukienda tulikotoka huko kama Kigamboni tulipata vijana watano. Wawili walichukuliwa na jamaa mmoja na asili ya Kizungu. Yeye huwa anawauza vijana Arabuni, lakini pia vile vile kuna wawili walienda kufanya trial kupeleka Namungo pamoja na Azam, lakini pia vile vile kuna mmoja mimi nimemconnect kwenda Ghana, na kuna wawili ambao wanafanya mazungumzo na watu ambao wa karibu waliokuwa na Samuel Fields Eto'o, kwa sababu ni mtu wangu wa karibu. Yes.
Lakini kingine tunachoongelea katika mashindano haya pamoja na Mama Cup, tumeona kwamba kuna utoaji wa taulo za kike kwa maana kwa wanafunzi na watu ambao wasio na uwezo wa kuzinunua. Kwa hiyo malengo mawili kabisa ya mashindano haya ni kwamba pamoja na kufanya michezo katika kukuza vipaji na uchumi, lakini pia tumeona tunaenda kugusa ndugu zetu na vijana wetu na wadogo zetu na watoto zetu. Kwa hiyo michezo hii sisi kama Mamlaka ya Maji GEWASA tumeona tusapoti, kwa maana na sisi juhudi yetu tunafanya kazi na jamii hizi ambazo zinatuzunguka na ambao wanashiriki katika juhudi za kila siku za kiuchumi, lakini pamoja na hawa vijana ambao tunaenda kuwasaidia kutoa taulo za kike. Sisi tunasapoti kwa moyo mmoja na tunatoa wito kwa watu wote kuendelea kusapoti mashindano haya kwa sababu leo ndio yameanza rasmi na anatakiwa akamilike tarehe 8 mwezi wa 8.